Wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dakta Timothy Ndambuki ameunga mkono azma ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga la kuandaa mazungumzo ya kutafuta suluhu la vurugu zinazozidi kushuhudiwa nchini. Askofu Mkuu amewashauri Wakenya kujitahadhari na wanasiasa wanaojaribu kuwapotosha kwa kuchochea vurugu ili kuepuka maafa yaliyoshuhudiwa katika jaribio la mapinduzi ya serikali mwaka 1982. Amezungumza haya katika ibada ya Jumapili kwenye kanisa la ABC Makadara, kaunti ya Nairobi, ibada iliyohudhuriwa na mbunge wa Makadara George Aladwa, kama anavyoarifu Isaac Musyoka.
Viongozi wa kisiasa nchini wakiendelea kurushiana cheche za maneno kuhusu pendekezo la kinara wa chama cha ODM Raila Odinga la kuandaliwa kwa mazungumzo ya kitaifa.
Na vijana wale ambaye wanaandamana, wale ambao wanaitwa Gen Z, si waende wazimu, lakini ni Wakenya, ni vizuri watoto wetu, tuzungumze na hawa watoto.
Askofu Mkuu wa kanisa la ABC Afrika Mashariki ya Kati, Kusini na Finland, Dakta Timothy Ndambuki amepaza sauti yake na kuunga mkono pendekezo hilo la kuandaa mjadala kutafuta suluhu la vurugu zinazozidi kushuhudiwa nchini.
We need reconciliation. And I want also to appeal to the president to open a kind of a dialogue to listen to these people. Although it looks like we have an hidden agenda that is looking forward to destroying this nation. Yule mtu anaelewa na siasa ya Kenya ambayo ina manuva amani, ijapokuwa saa hii mumemgeuka na kumutupa, ni Raila. Na ni kama Raila ndio yule Mkristo nimeona anaona hapa inahitaji reconciliation. Hata kama wanamnyang'anya, anawaambia shake my hand.
Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Makadara, kaunti ya Nairobi, Askofu Mkuu amewashauri Wakenya kuwa njia ya kipekee kumwondoa Rais Ruto mamlakani kwa amani ni kupitia uchaguzi mwaka ujao, na visa vinavyoonekana kama majaribio ya mapinduzi ya serikali vitaleta maafa zaidi nchini.
Kuondoa Rais Ruto ni rahisi sana. Wangapi hapa wako na kura? Hiyo ndio inaweza kuondoa yeye na kuleta amani. If we want peace, tuache fitina, tuache hii tabia inaonekana kama tunataka kupindua serikali kupitia njia ingine. No. Hiyo tukijaribu tutaharibu hii taifa. Do you love your country?
Amewashauri Wakenya kujitahadharisha na wanasiasa wanaojaribu kuwapotosha kwa kuwachochea vurugu ili kuepuka maafa yaliyoshuhudiwa katika jaribio la upinduzi wa serikali mwaka 1982.
These are the areas where we want to bring reconciliation. We respect our politicians. We respect our police. We respect mwananchi. Mwananchi is the master. Say no to violence. Let us have dialogue. Let us talk. Let us wait for 2027. That is the only time we can overthrow this government if we don't want it.
Kwa upande wake mbunge wa Makadara George Aladwa akishinikiza kutumika kwa njia ya amani kutafuta suluhu la vurugu zinazozidi kushuhudiwa.
Na mimi nasema nikiwa hapa, tunahitaji amani. Tunaweza kuwa tumekosana hapa na pale na pale na pale, lakini amani ya Mungu iwe 100% kwetu.
Isaac Musyoka, Undugu TV.